Anasema maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri unaozungumziwa hapa si utajiri wa fedha, si utajiri wa mali. Utajiri unaozungumziwa hapa si utajiri wa magari, bali ni utajiri wa nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kutawala na kumiliki. Agano la Mungu kwa mwanadamu aliliweka pale bustani ya Edeni, Mwanzo 1:28. Alimpa uwezo wa kutawala na kumiliki, ukapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika. Baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, lile agano likatetereka. Ndipo ambapo Mungu akawa anatafuta kila mbinu kurejesha lile agano. Ukitoka hiyo Mwanzo 1, 2, 3, ukifika Mwanzo 9 kwa Nuhu, anatoka anampa tena ule ule uweza, lakini anatafuta bado kurejesha lile agano kwa mwanadamu, lakini mwanadamu bado mawazo yake yanakuwa ni mabaya. Anaenda tena kwa Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Anakuja kwa Yakobo, amevuka pale Isaka. Bwana asifiwe sana. Kwa Yakobo anakuja tena, lakini nia yote ni kwamba anataka kurejesha lile agano la utajiri ambalo ni nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachokupa fedha ni nguvu, na nilisema kwamba hii nguvu inapita kwenye kile kitu ambacho Mungu amekupa. Nikasema kwamba mfano Ibrahim, Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa na kipawa cha kumcha Bwana, ibada, roho ya kumcha Bwana, lakini ile nguvu ikashuka ikadhihirika katika kile kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaendelea kumbariki, akaendelea kupata, akapata mali nyingi, fedha, lakini ni katika kile kitu cha ndani ambacho ni roho ya kumcha Bwana.